Msanii maarufu wa muziki wa Injili Rose Muhando ameibuka hadharani na kutoa kilio chake akidai kudhulumiwa haki ya mapato yanayotokana na kazi za muziki kwa kipindi cha zaidi ya miaka 15. Kupitia tamko lake, Rose Muhando amesema kwa muda mrefu amekuwa kimya na kuvumilia kwa matumaini kuwa haki yake ingetendeka, lakini sasa maumivu yamemlazimu kuzungumza hadharani. Nikimnukuu mwenyewe Rose Muhando anasema, "Ni muda mrefu sana umepita, takriban miaka 15 nimekuwa nikinyamaza, nikivumilia kwa moyo wote, nikiamini haki yangu nitaipata, lakini leo maumivu yamenilazimu kufungua mdomo na kusema. Kwa muda mrefu sasa nimekuwa nikidhulumiwa haki yangu ya mapato kutokana na kazi zangu katika majukwaa yote ya kidigitali. Haya yote yametokana na ushirikiano wangu wa zamani na kampuni ya Sony Music Africa, licha ya kwamba tulishaacha kufanya kazi pamoja kitambo. Hadi leo kampuni hiyo bado inashikilia zaidi ya kazi zangu 37 na inakataa kuziachia. Cha kusikitisha zaidi, sipati hata shilingi moja kutokana na kazi hizo ambazo ni jasho langu, jasho la maisha yangu. Serikali kupitia COSOTA imejaribu kunisaidia na kusimamia haki yangu, lakini juhudi hizo zimekwamishwa kwa kukosa ushirikiano kutoka kwa mwakilishi wao Seven Mosha. Amekuwa akiitwa mara kadhaa bila kutoa ushirikiano wowote. Hali hii imeniumiza sana, imenivunja moyo na inarudisha nyuma ndoto za wasanii wengi ambao kimya kimya wanaendelea kudhulumiwa haki zao. Kwa unyenyekevu mkubwa, naomba serikali kupitia waziri wetu Mheshimiwa Paul Christian Makonda Baba Kigan uingilie kati swala hili kwa haraka. Naomba haki itendeke, naomba jasho la msanii liheshimiwe, naomba ndoto zetu zisizidi kukandamizwa. BASATA Tanzania, COSOTA Tanzania, nimechoka kuvumilia, nimechoka kunyamaza, naomba haki." Mwisho wa kunukuu.